Serikali imepokea kwa mikono miwili ushirikiano wa serikali ya Japani kupitia JICA kutupatia mafunzo ya KAIZEN. Naomba tuwapigie makofi mengi ndugu zetu wa JICA. Na serikali itaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kwa pamoja nchi yetu ijenge hazina ya rasilimali watu kwa ajili ya uchumi wa viwanda. Serikali kwa sasa inajenga uchumi jumuishi wa viwanda. Hii ni fursa ya kipekee haswa kwa mkoa wa Pwani ambao kwa sasa una jumla ya viwanda takriban 1438. Kati ya hivyo vikubwa ni 82, vya kati 130 na vidogo ni 1226. Na ndiyo maana zaidi ya washiriki zaidi ya 100 kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Pwani wamekusanyika leo hapa Kibaha kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na kupata ushuhuda wa mafanikio kutoka kwa wale ambao wameanza kutumia falsafa ya KAIZEN.
Niko hapa mkoani Pwani kwa sababu tuna semina ya uhamasishaji wa wadau kuhusu uenezaji wa falsafa ya KAIZEN kwenye mkoa huu. Falsafa ya KAIZEN imeanza kutekelezwa hapa Tanzania tangu mwaka 2013 na ilianza na mikoa mitatu, baadaye ikaongezeka mikoa mitano na sasa hivi tumeongeza mikoa minne, yaani mkoa wa Pwani, Kagera, Mtwara na Tanga. Lengo ni kufikia mikoa 12 ifikapo mwisho wa mwaka huu. Na tunataka kueneza falsafa ya KAIZEN ili kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi kwa kutumia ukuaji wa maendeleo ya viwanda. Na lengo ni kuongeza ubora na tija viwandani ili kuwepo na ajira endelevu, upatikanaji endelevu wa ajira. Na tuko hapa leo kwa ajili ya kuhamasisha tuweze kupata wale wanaotaka kufundishwa KAIZEN kwenye viwanda na wale wanaotaka kufundishwa KAIZEN wawe wataalamu waelekezi kwa ajili ya kutoa huduma za KAIZEN viwandani.
Mafunzo haya yana lengo la kuwasaidia wanaviwanda na watoa huduma katika kuweza kuzalisha bidhaa zenye tija, zenye ubora, lakini pia kwa wanaviwanda mafunzo haya yataweza kuwasaidia kupunguza upotevu. Vivyo hivyo hata kwa watoa huduma mafunzo haya yatawasaidia kuweza kuboresha huduma wanazozitoa. Na tunadhani kwa kipindi hichi mafunzo haya ni muhimu kwetu kwa mkoa wetu wa Pwani, kwa sababu tunaamini viwanda vyetu vinatakiwa vizalishe bidhaa zitakazohimili ushindani katika soko. Lakini hawataweza kufanya ushindani katika soko iwapo hawataweza kufata baadhi ya principles za uzalishaji katika viwanda vyao.
Mkoa wa Pwani ni mkoa ambao sasa una viwanda vingi. Tunafikiri wenye viwanda wakitumia hii falsafa ya KAIZEN itasaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye viwanda vyao. Kwa sababu kwanza watapanga mifumo yao vizuri, mifumo ya kupata malighafi vizuri, lakini pia watapangilia bidhaa tuseme hiyo malighafi kwenye viwanda vyao vizuri. Watatafuta masoko kulingana na maeneo ya viwanda vyao. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba watapunguza gharama za uzalishaji, lakini pia wataongeza tija kwenye uzalishaji. Na wakifanya hivyo sasa utakuta kwamba sekta ya viwanda kwa ujumla wake itaimarika katika swala la uzalishaji, lakini kupunguza gharama na hatimaye kupata sasa faida na kufanya sasa sekta nzima kuweza kukua zaidi.
Nilichojifunza leo hapa ni kwamba nikiangalia pata ile picha ya pale kiwandani kwangu, tunakuwa tuna wastage ya vitu vingi sana. Unaweza ukawa umepanga kufanya manunuzi ya kufanya production labda ya tani moja, lakini unajikuta unanunua raw material ambazo ni nyingi zaidi ya, au labda unataka kufanya uzalishaji lakini unajikuta kwamba mashine iliharibika na ilitakiwa ifanyiwe matengenezo kabla ya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimejifunza hapa ambavyo nitajitumia nisaidia kwenda kuapply katika Ufanisi wa kazi zetu.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.